Hizi bunduki zinazotumika kuwaua Watanzania ni kodi za Watanzania, zinakusanywa na TRA. Hawa wanaofanya kazi ya kuua Watanzania wanalipwa kwa kodi za Watanzania, zinakusanywa na TRA. Hawa wanaojiita si wana usalama wanalipwa kwa kodi za Watanzania. Wanasiasa wanalipwa kwa kodi za Watanzania. Ina maana kodi hii inayokusanywa TRA nje ya afya na elimu inatumika kutuua, inatumika kututeka, inatumika kutuangamiza, inatumika kututia hofu tusihoji mambo yanayofanywa na wanasiasa. Kwa nini kodi yetu? Kwa nini kodi yetu itumike vibaya kutoa roho za Watanzania? Naomba tubadilike. Tubadilike. Baba yenu Clemence Mwandambo, mimi nasema tubadilike, maana nachoka mimi baba yenu Clemence Mwandambo. Nimemaliza. Mheshimiwa Rais wa nchi, yani mama yetu, amesema anasikitishwa na misiba, anasikitishwa na vifo, anasikitishwa na watu kupotelewa na ndugu zao. Huyo ni rais wa nchi ameongea, na ameongea amemaliza. Maana yake rais amejitoa kwenye lawama. Rais amejitoa kwenye lawama. Sasa swali langu mimi ni moja. Ikiwa rais amejitoa kwenye lawama, wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Wale wakuu wa vyombo vya usalama wanafanya nini ofisini? Kisheria wanatakiwa kujiuzuru. Mimi Mwandambo naendelea kusema, na ni Mtanzania raia, kisheria wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa kujiuzuru. Ikiwa rais mambo ya tarehe 29 ameakana hahusiki, wakuu wa vyombo vya usalama wanatakiwa wasiwepo ofisini. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo. Mimi nimemaliza na niko serious, ni Mtanzania. Kwaherini.